Samahani, sorry.
We kaka vipi, kwani unioni au?
Samahani dadangu, nimeomba unaomba unisamehe.
Majonzi nani wa kunifuta machozi?
Njoo.
The sky. Let the echoes
Natamani nifungue moyo wangu ndani uone niliyobeba maumivu, sina furaha tatone kwenye mapenzi, naweza sema sina bahati, pengine natamani haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe, haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe. Machozi.
Wewe dada fundi. Unajua fundi? Yaani umenipa kitu ambacho sijawahi kukipata kwenye maisha yangu. Yaani umejua kunipeleka. Unajua? Yaani leo nimeenjoy kinoma. Yaani sijawahi kukutana kitu kama hiki toka nimezaliwa. Nisaidie namba yako ya simu.
Nawaza pepo, majini, shetani ama nini, kila siku shida mimi nitapata
Samahani. Basi. Bado nishapata show.
Haya machozi yafutwe mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe. Haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe.
Wadubu. Chola hapo. Oh, wasikia mwanangu. Unajua mimi sielewi, yani nashangaa tu. Ushikaji wako kwa na Kaboma umekuja ghafla tu kama chafya mwanangu. Ushikaji umeanza lini? Wewe umemjulia wapi Kaboma?
Mbona sikuelewi ndugu yangu? Sasa mimi nikiwa na mazoea na Kaboma kuna shida gani?
Yaani hapo sielewa nini yani, kwa sababu nyinyi watoto wa mtaa huu yani mmezida ni chokochoko watu wa kiume, lakini mnakuwa mna tabia za kike yani. Umeelewa sijui? Kwa sababu hata ndoa ya kwanza, ndoa iliyopita ya Sisteri, nyinyi ndio mmeleta chokochoko mpaka Sisteri kaachwa. Kwa sababu ya tabia zenu za chokochoko za maneno ya ombea ombea. Umeelewa sijui? Sasa sitaki. Umeelewa? Mimi kama kaka nasema sitaki ushikaji wa kwako wewe na Kaboma kwa sababu siwaamini. Umeelewa sijui? Hivyo yani. Nadhani nimeeleweka hapo.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kuwa dada yako anaolewa ndo sisi hatutaki kuzoeana na watu sasa.
Oh, wasikiliza mwanangu. Nimekugumia wewe na Kaboma mmesimama wenyewe mnaongea. Na mimi najua wewe, yani nyinyi lengo lenu Sisteri tena achike. Sasa Sisteri sasa hivi achiki. Ndoa itafungwa. Umeelewa sijui? Ila ninachosema sitaki ushikaji wenu kwa sababu sijui ushikaji umetokea wapi. Jamaa kaja juzi tumefahamu mmemzoea, mmefahamu mnamjua sana. Kwa sababu nyinyi lengo lenu Sisteri achike, familia yangu mimi ivurugike. Sasa sitaki. Mimi kama kaka sitaki. Na hapa nimesema ni kiamani, ni friendly yani. Umeelewa sijui? Peace and love, amani. Kwa sababu mimi ningeamua kuleta miusho hapa nikakuvurugia mbali, lakini nimewa ngoja nikueleze mwanangu, ukawa unajua ili utulie pembeni. Nimemaliza.
Kwa hiyo unanitishia mwanangu. Poa, sawa.
Mtoto mtai rafiki yangu. Sasa mtu kaja juzi tu mnataka hela wanangu. Kama mnataka hela si mnasema. Wenyewe vipi? Yaani ndio hapa ipo ndoa inafungwa afu fresh tu.
Machozi.
Machozi, machozi.
Mimi nililipwa mapema sana mafao yangu. Na kwa vile nilikuwa ni mfanyakazi mwenye weledi, sikusumbuliwa na mtu yoyote. Sasa ndugu yangu, kama imefikia kupata usumbufu kidogo, basi nikupe pole sana yani. Pole. Samahani, samahani, nitakupigia muda si mrefu. Nitakupigia.
Shikamoo baba.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Vipi? Umekwazana na mwenzio?
Hapana, tumeongea tu vizuri, ila najisikia vibaya.
Nenda kanywe dawa basi.
Nina majonzi, nani wa kunifuta machozi?
Malaika, ilikutokea tena?
Ndiyo baba, inanitesa sana.
Nalazimisha furaha ingawa moyoni nina majonzi, nani wa kunifuta machozi?
Pole sana mama. Nenda kaoge.
Whispers in the air.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
A pulse that won't decay.
The number you're calling is not reachable at the moment. Please leave a voice message after the beep or try again later.
Kaboma. Kaboma. Kaka.
Kulia.
Hey, kaka. Oya. Oya, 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 sio poa. Najua. Hey. Oya. Sio poa, sio poa, ni hatari. Yaani nataka tu nikwambie kwamba vitu kama hivi wege vinatukuta watu wenye bahati zao, wenye ngekewa. Vinatukuta watu mahandsome. Nafahamu? Yaani sielewi hata nianzie wapi, yani kukuelezea. Yaani da. Eh bwana, yaani ki hapa. Najuta kuzaliwa handsome. Eh?
Kivipi? Mimi sijakuelewa.
Yaani huwezi elewa kwa sababu unajua hivi vitu vinakujaga kwa watu wachache. Watu kama sisi. Mimi nangekewa, mimi nangekewa, mimi nangekewa.
Wewe hebu nenda kwenye point. Unajua unajiongelesha sana mara handsome, nyota, sijui ngekewa na kwa nashindwa kuelewa unamaanisha nini. Yaani unataka kuniambia nini kwanza? Unamaanisha nini? Mimi sielewi unataka kuongelea nini.
Yaani wakati natembea nakunja tu kona, nakutana na bonge la demu. Umeona? Ananipush, namwambia sore, kadondoka chini, mara demu kaanza kujishikashika. Anashikashika maziwa nini pale, anajiplimba sasa, nikasema ni kemo. Nikashika jumbani, nikala vyangu. Oya, demu anakatika. Demu kwanza ana mavi. Umeona? Tuwe mavi afu demu kisura kikali. Nilikuwa napiga, umeona? Anapiga Ya chini chini tu demu analia. Up up up. Analia. Niache. Nikasema tulia. Ananitaja jina, anata jina mimi anamtajaje. Analia. Adamu anaona, anaona, anaona. Demixa kunilamba shingoni. Kanchora baiti ya mgongoni, anilemi dadi kuniuma. Niachie. Kamshika, piga mishindo. Yeah. Watu tunakuja kwa sisi ambaye ni mahandsome, tunasumbuliwa. Tunasumbuliwa sisi Kaboma. Wewe umekaa watu, yani umekaa upo upo tu, sisi tunasumbuliwa mtaani. Sura zetu, yani Mungu alijua kucheza na sura, akanipa sura ya mama. Maana wewe kitu gani?
Kulia. Hivi unajua unalolifanya?
Kitu gani?
Yaani wewe Kulia na akili zako kweli unakutana na msichana ambaye humjui, hakujui, hamjawahi kuonana, alafu unakubali kushiriki naye tendo. Acha nikwambie kitu kimoja. Dunia imebadilika sana Kulia. Tena sana. Kuna watu wanatembea na mikosi na nuksi. Na ukimwona mtu mwingine hivi ni mzima, lakini mwilini mwake ana magonjwa. Wanatafuta watu wa kuweza kuambukiza. Afu unajichanganya tu kirahisi. Badala ujifikirie umekosea wapi, wewe unakuja moja kwa moja kujisifia kwangu. Eti kwamba mimi handsome, handsome, sijui napiganiwa. Mzee, unafeli. Yaani umekosea sana. Usishiriki tendo na mtu usiyemjua mzee. Haya. Hapo ulipo na ugafla huo uliokuwa unauelezea wewe, hata kinga hujatumia wewe. Acha hizo. Huo ni ulimbukeni wa mapenzi, alafu ushakuwa mtu mzima kaka, tulia.
Kaboma, yaani kama unavyoongea ni kama unaongea kama mtu ambaye unanionea wivu. Ila sema hapo kwenye magonjwa hapo ndo umepiga msumari. Unaona? Sikia. Ngoja nikameze vidonge vya UTI nikate wembe. Sawa kaka. Limenipenya. Baadaye kidogo mwanangu. Ila nitakuwa sina ukimwi sasa. Na jasho zinanitoka.
Hayupo na nadhani hayupo mbali.
Sawa baba. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumwomba msamaha mwenzangu. Maana jana nilikuwa naye nyumbani. Sasa kwa bahati mbaya kuna kauli nilizungumza. Nafikiri mwenzangu atakuwa ameninukuu vibaya.
Aha.
Haya tulishayaongea. Tulishaongea na ameisha. Kifupi ni kuambia hakuna tatizo.
Nimefurahi kusikia hivyo baba. Jana tangia ameondoka nyumbani, nikimpigia simu zangu hashiki. Ikanipa wasiwasi sana. Ikanilazimu nije hapa ili niweze kuzungumza naye nijue nini tatizo.
Kaboma, pole sana. Kwenu nyinyi hiki ni kipindi kigumu sana, hasa ukizingatia bado hamjafahamiana madhaifu yenu, na kama haitoshi ndio kwanza mnaanza maisha, hamjajuana hata tabia. Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana kwenu, kinahitaji sana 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 kuvumiliana. Nikwambie tu, hata yeye akija nitaongea naye kuhusu haya.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Mimi nafikiri ungeondoa shaka kuhusu mimi. Kwa upande wangu mimi kila kitu kiko sawa na maandalizi yanaendelea kama tulivyopanga.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi upande wangu hamna shida kabisa.
Juu ya hilo hata mimi nikuthibitishie tu kwamba taratibu zote hapa zimeshakamilika zote na mipango yote imeshakaa vizuri. Ni wewe tu sasa kujiandaa kuoa. Tulishaweka sawa mambo yote, hakuna tatizo la aina yoyote upande wako. Asante.
Baba, hiyo kwa ajili ya vocha na vitu vidogo vidogo.
Asante. Nakuombea Mungu kwa hiki kidogo ulichotoa basi aweze kukuongezea zaidi.
Amina baba.
Asante sana. Asante sana.
Sawa baba.
Ndio.
Mimi naomba nikuache niendelee na majukumu mengine.
Haya, mimi nikutakie mizunguko miema. Asante asante. Haya, asante asante. Karibu sana.
Yaani wewe mwanangu jao sana. Yaani unanipangilia misondo kama ile afu hatua za mwisho tunafeli kama vile ndo nini?
Asa mwanangu tumefeli wapi? Wewe hujamuona kwamba ile bahari yake katokea pale?
Wewe unipanga vipi? Ulisema yule demu kwamba hana mume wala nini. Alafu sisi tukifika pale tunazebeza, tunapiga, tunamaliza issue zetu. Alafu mpaka hatua za mwisho mpaka pale sisi tunaondoka vile.
Hebu acha kujitoa ufahamu. Yaani yule ulomuona mbele ya macho yako, yule ndo mume wake. Ndio maana akakupa signal tuondoke. Alafu mwanangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani nilichokupangilia mimi kwamba sijabahatisha. Yaani yule demu asumbui. Sema ndo hivyo tu kwamba yule jamaa pale katokea. Yaani kama asingetokea, oya mwanangu tungeshesha ile ile. Kwa sababu ninavyokuambia kuna wamba kibao tayari wameshapita pale. Wakina Maninginja, wakina Sura Mbovu, wale watoto wa Mgundini wote bodaboda wamepita mwanangu. Kwani bado sisi tu.
Wewe mwanangu mpaka Sura pale kapiga.
Kapiga na Sura Bahari ile pale ile kapiga pale. Sasa nakwambia asumbua vipi? Alafu yule hataki hela. Yaani akipandwa tu mwenyewe na mzuka. Oya, lakini tashi ile alula kiti kilitiki.
Oya sasa sikilizia na kupangilia misondo. Fanya juu chini na mimi nataka nilalue pale.
Na ninavyokujua kwa vile hujawahi kupiga mademu yenye makalio makubwa. Sijui itakuwaje.
Nataka nipige. Wewe vipi unanicharua mwanangu, niko steam sielewi.
Mzali tumemkosa. Yaani inabidi siku ya kesho isiishe tumpate.
Hilo neno umeliongea. Sasa tunafanyaje sasa? Kwa sababu leo tumefeli. Na sio kitu tunamfuatilia tena afu mchezaji kama vile anatokea inakuwa ukama.
Oa, mimi sina napanga plani. Wewe nizingatie mimi. Kila kitu tunakimaliza. Sawa.
Basi wewe imeisha. Yaani kama mazingira ni hivyo, hapo shebele shebele hiyo shega.
Haipingwi mwanangu.
Natamani nifungue moyo wangu Beba maumivu, sina furaha tatone kwenye mapenzi, naweza sema sina bahati, pengine natamani haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, na mifuraha nipate, maumivu yaishe, haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, na mifuraha nipate, maumivu yaishe.
Oh.
Machozi, machozi, machozi,
Oh.
machozi.
Oh.
Hakuna wakati namwomba Mungu, maana kiza mbele sioni, kuna ukungu. Nawaza pepo, majini, shetani ama nini, kila siku shida mimi nitapata raha lini?
Oh.
Natamani haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, na mifuraha nipate, maumivu yaishe, haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, na mifuraha nipate.
Oh. Oh.
Mwanangu, narudia tena, nayafanya haya ili mradi tu tufiche aibu yetu isitoke nje. Nadhani unanielewa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mumeo mtarajiwa asijue. Najua unapitia magumu sana, lakini mimi naamini kwa muda mchache tu ujao hili tatizo litaisha kabla ya ndoa yenu.
Ndiyo baba. Alafu baba, mimi kila ninapopita huko nje watu wananicheka, wananizomea, wananiita mimi malaya. Pia siwezi kudumu katika ndoa. Maneno yao mimi kiukweli yananiumiza sana.
Mwanangu, hata mimi ananisikitisha sana. Ni kweli kama nilivyosema, unapitia katika wakati mgumu sana, lakini kesho tutakwenda kwa mganga, naamini atatusaidia.
Sawa baba, nitashukuru sana kama nikipona, kwani hii hali nimeichoka sana.
Sawa binti yangu, lakini haya ni ya muda mfupi tu, yatakwisha haya na utakaa sawa binti yangu. Ila kubwa zaidi nalosisitiza, mumeo mtarajia asijue. Mimi babako nipo, nitahakikisha napambana kwa hali uliyokuwa nayo mpaka ipotee. Naamini kabisa utakuja kukaa sawa.
Karibu mzee,
Asante mtaalamu,
karibu sana
asante.
mzee. Natumaini najua kila kitu. Lengo lako ni binti yako, sio?
Sawa sawa, kuhusu binti yangu.
Sasa mzee, mimi nilikuwa nishaona kitambo sana toka unatoka huko nyumbani, nishaona shida yako. Binti, usijali, utapona. Mzee, naomba dakika 30 tu utupishe hapa, namtibia peke yake.
Sawa mzee?
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza ukatoka.
Baba.
Usijali mwanangu, mimi nipo hapa nje. Namwamini sana bwana.
Binti, nitakusaidia. Kuwa na amani. Binti, hapa unapona. Usijali kabisa.
Lazimisha furaha
Warungura!
nzina ni wako.
Warukuru! Wakazi! Maolo maolo, maolo maolo, maolo maolo, maolo maolo, mwidiwe, mwidiwe, maolo maolo, maolo maolo, maolo maolo, mwidiwe,
Oh, oh,
maolo maolo, maolo maolo.
oh, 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 oh.
Natamani nifungue moyo wangu ndani uone niliyobeba maumivu, sina furaha tatone kwenye mapenzi naweza sema sina bahati, pengine natamani haya machozi yafutwe, tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe, haya machozi yafutwe, tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe. Machozi, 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 machozi,